Hata kama mkipiga kelele hamwezi mkakimbia kamwe. Leo ndo siku yenu ya mwisho, subirieni tu kifo chenu. Na maana vijana siwezi kuwaingia, kwa nini siwasogelei? Vijana wana nini? Mbona sielewi? Ngoja nijaribu. Nimeshindwa tu. Vijana hao, haiwezekani, kuna kitu hakiko sawa. Subiria niwachunguze, hawezi wakanishinda kiasi hiki. Subiria niwachunguze, huenda wana kitu ndani yake.
Semaje? Hamna, hamna. Ndo wewe ulitaka kunikimbia, ndo wewe, ndo wewe. Nikusemee bwana. We Doji. Ina maana tunataka tufanyaje sasa hapa? Tufanyaje? Tatizo lako na una pressure sana. Na huu msitu huu ni mara ya ngapi sasa nakwambia? Tukawa tuzoee, tuangalie namna tunaweza tukatoka. Mbona unielewi sasa? Mimi nikwambiaje sasa? Ili jamaa, we jiulize kwanza, ili jamaa limeshindwa kutufanya chochote na lilisema linataka lituue. Mungu naye atatusaidia, kikubwa tupate njia ya kutokea na sio kinginevyo. Sasa ukiwa unahanyahanya hivyo. Ina maana umezoea mazingira haya, umezoea kabisa mazingira haya. Mimi sikuelewi, sikuelewi. Yaani tumenusurika kidogo tu, kidogo tu tumenusurika kidogo tu. Na wewe ni shahidi, tumenusurika kidogo tu. Sasa ningetupata hapo tungefanyaje? Alafu naona sema tutulie. Unachanganya, unachanganya. Alafu Kulwa, na maana wewe ndio umelizika kabisa kukaa huku. Umelizika kukaa porini kwenye mlima huu. Ah, mawe yote haya. Yaani usingekuwa ndugu yangu wewe. Yaani ningekuacha huku huku, ningepata njia mimi. Ah.
Unataka kumaanishaje sasa? Unataka kumaanishaje? Afu Kulwa. Yaani hapa tusikae. Ni bora tu tuendelee kutafuta njia. Mimi nakwambia ukweli. Ni bora tu tuendelee kutafuta njia kabisa. Eh? Yaani nimeamini kweli wewe hauchokagi. Na kukuacha nyuma kote. Yaani hutaki hata kupumzika kabisa. Yaani unataka tuwe tunatembea tu, tuwe tunatembea tu. Eh? Tutaishi, si tutaishia kutembea sasa. Tuliza kwanza. Utakuwa yaani kichwa chenyewe kimechoka. Hivyo hujihurumii. Nasikia? Kama umeamua wewe mwenyewe, mi sikupingi. Na mi nataka nitoke huku. Hakuna anayependa huku. Sawa? Wewe twende tu tunyooshe hii barabara hii. Aka njia kadogo aka. Naweza tukapata njia. Hebu twende. Kitu nakaa sana. Hata tupumzike ya nini? Twende. Ehe. Tunafanyaje sasa Doi? Naona usiku umeanza kuingia. Ah! Jamani. Na leo tunalala ovyo ovyo. Ah, hii hali imenichosha kwa kweli. Imenichosha hii hali. Ndio inalala tulala ovyo ovyo kweli. Hamna hata kambi ya mtu. Kwanza nasikia baridi yani hatari. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa Kulwa, nimechanganyikiwa. Hii hali ya kulala maporini itaisha lini jamani? Yaani mimi mwenyewe hili sweta hili, yaani linaingiza baridi. Sijui mlima gani jamani? Ah! Afadhali umeliona hilo. Kwa sababu siku mbili kabisa zipite bila kulala kweli. Hey. Yaani hata mtu yoyote yule hawezi kuvumilia siku mbili, nakwambia. Tutalala. Liwalo litakuwa. Yaani nakwambia Kulwa, kwa leo tutatafuta tu namna, yaani bora tutafuta tu sehemu tulale. Hamna namna, hamna hata kambi ya mtu huku. Tutafanyaje sasa na tuko wawili? Twende tuendelee kutafuta.
Vijana, mmeshajua dawa yenu. Mnajifanya nyie mna nguvu, nguvu moja, lakini subirieni niwatafutie mbinu mbadala. Mkiniona tena nimetokea, kuna jambo lazima nitumie miili zenu, lazima niwale. Siwezi kukaa na njaa muda mrefu. Kitoweo kimekuja, alafu nikiache hivi hivi.
Nimeshaanza kujua mbinu zenu sasa. Mpango ninaokuja nao mtafurahi.
Hebu ngoja kwanza. Kulwa ndugu yangu, jihurumie mwenyewe. Usipojihurumia mwenyewe nani atakuhurumia bwana? Usiku unaona na wewe usiku ulivyoingia kiasi. Yaani usiku umetulia kabisa, afu tunazidi kutembea. Afu sioni chini, au wewe unaona chini? Hebu niambie, au wewe unaona chini? Ah. Maana hizo mbwa nazo zinauma kweli. Ndio nakusikiliza sasa. Nataka tuamuaje? Tufanyaje sasa? Tulale hapa? Eh? Ah. Se. Ani mbuzi zinauma. Twende tutafute sehemu bwana. Nasema tutafute sehemu. Ya. Mimi naweza nikalala hapa hapa. Shida huo sio muelewa, sio muelewa, twende sasa. Aya, usinisimamishe, twende. Oya, kuna miba hapa. Angalia bwana. Wewe ndugu yangu, tulale hapa. Hamna. Tukawa tulale hapa. Hatuna namna. Sawa Kulwa. Hey. Mungu na ataona bwana. Mimi nalala hapa. Haya, haina shida. Tukawa kimya sasa. Tulale.
Eh? Ah, Doi. Hivi umelala kweli? Eh? Maana kila nilikuwa naamka na kukuta uko macho. Sasa hivi tena nimekukuta uko macho tu. Umelala kweli? Angalia bwana, angalia. Yaani hii hali mimi imenichosha. Imenichosha kwa kweli hii hali. Sijui nikuelezaje. Sijapata usingizi kabisa leo. Yaani usiku yaani kumekucha nimeuona hivi. Na wewe tunapiga usingizi tena, yani umerelax. Umeamka mara kibao tu hapa mimi nakuangalia. Mbuzi zenyewe zilikuwa zinauma. Yeah. Alafu Kulwa, kuna kitu nataka mimi nikuulize, sawa? Hivi hii hali ya kutokuona njaa na kiu, wewe unaielewaje? Eh? Hebu niambie kabisa na mimi nielewe. Yeah. Yaani imenichosha. Sijatia kitu chochote mdomoni. Siku ya tatu leo sasa. Yaani hamna hata njaa. Ah. Yaani Doi, mimi toka mwanzo nililiona hili. Na ndio maana hata siku ile nilitaka nikwambie. Eh? Yaani binadamu gani mwenye anaishi bila kula? Eh? Si minyoo itatutafuna mpaka tuchoke jamani. Alafu sisi tuko wawili. Hamna hata kambi ya mtu yoyote yule. Yaani kumetulia tuli. Sasa hapo unaweza ukasemaje? Alafu ukizingatia yaani tumeingia kwa mazingira mabaya. Eh? Cha kufanya ni bora tu tuendelee kutafuta njia. Ila tukifanikiwa kupata njia ndio itakuwa kazi yetu ni nzuri bwana. Au unalionaje hilo wewe? Cha msingi tutafute njia tu basi, na ndio kilichobaki. Mambo mengine haya tumwachie Mwenyezi Mungu bwana. Tutafanyaje? Na huu mlima huu ni mkubwa sana inavyoonekana, kwa sababu tunatembea hatuoni njia na hatufiki mwisho. Siku tatu tunatembea na hatuoni njia. Ukijiuliza hapo wewe, nini tatizo? Ninachokuomba tusichoke kutafuta njia, sawa? Ni bora tu yani tuzunguke mpaka yani tufanikiwe kuipata njia. Tukikaa napo tutakuwa hatuambulii chochote. Afadhali waliojaribu wakashindwa kuliko mwenye wamekaa na kupata mafanikio yote, lakini wakaja wakasikia njia ipo. Sawa? Yaani ni bora hii hali tutokee, yani kama ni kufa tutafia huku. Yaani hapo mimi najiuliza, au kuna mtu tulimkosea lakini sisi hatujui? Eh? Kwa sababu haiwezekani, yaani hatujafanya kama kosa lolote. Na mimi na imani kwenye maisha yangu sijawahi kumkosea mtu. Sawa? Na hii kwa nini tukute sisi tena sisi wana ndugu tena familia moja? Eh? Au mwenzangu ulifanya kosa? Ila ni bora yani tukae, likipita litapita, kama halitopita basi. Eh?
Huenda tunaweza tukawa tunazurura, lakini mafanikio ni hamna. Ni bora labda tukatulia, tusiumize viungo vyetu, wenda tutarudishwa kama tulivyotolewa nyumbani. Sawa, ndio hicho nimefikiria. Sasa mbona njia yenyewe hatuipati? Na mimi kuna kitu na kihisi kimoja, wenda huu mlima ni mkubwa, au ili jamaa linatuzuia kutoka. Tukikaribia mwisho linaturudisha, tukikaribia mwisho linaturudisha. Wewe ulifikiri hilo? Kwa sababu mbona linatutokea sana, na ni bora hapo hamna, bora tutoke tu, yani kwa mazingira tuliyorudi. Kama aliturudisha, alitulipeleka, alifanyaje, sisi mimi sijui. Kikubwa ni nyumbani tu. Ukishafika nyumbani yote haya yatapita. Shida yako umetaka kuanza tena kuanzisha mambo mengine. Basi nilikwambia, lakini yani hujanielewa tu mpaka sasa hivi jamani. Eh? Turudie mara ngapi? Yaani cha kufanya. Ehe, nimekumbuka sawa. Na hili sitaki ulipuzie. Sawa. Hivi wewe Doi, unakumbuka miezi hiyo mitatu nyuma? Unakumbuka lakini vizuri. Miezi mitatu? Hebu niambie. Miezi mitatu uliniambiaje? Ukifikisha huu mwaka 2026, tarehe ngapi ulisemaga? Sijui tarehe ngapi, tarehe ngapi? Sema mavuno. Wakulima wamevuna mpunga, wamevuna mahindi, wamevuna karanga, wamevuna chochote kile, yani vyote. Utaoa. Sawa. Ehe. Umesahau hilo? Na ulisema mwenyewe. Ah. Mimi nilikwambia kweli Kulwa. Ila sasa angalia hii hali. Tutatokaje sasa huku? Eh? Sasa hiyo wote sasa hivi wao kwenye mavuno na mimi siko, nipo huku. Sasa mimi naelewa nini huko? Yaani Baba na mama walisema tupendane, sisi ni ndugu. Siwezi kukuacha mdogo wangu uteseke kiasi hiki, na mimi nipo hapa, ngoja nifanye kitu. Haiwezekani, ngoja nifanye kitu.